Sisi kama Simba tunasema hivi, hachomoki raia, tunakwenda kupata ushindi away, tunakuja kusuzia hapa nyumbani na mambo yatakuwa yanaenda vizuri ya Mwenyezi Mungu akijalia. Ya kocha wetu mpya Bwana Dimitri Pantev, kocha la mabingwa, kocha la CV, ninamuona akienda kufanya mambo makubwa kwa sababu ni muda kidogo ame train na team, lakini Simba ile brother haihitaji muda mrefu sana ili watu wakuelewe, kwa sababu wachezaji wetu wote ni very matured player wote wako vizuri, kwa sababu aina ya vitu labda vitakavyoongezeka ni mbinu za kiufundi kwamba anakwenda na mifumo gani kwa ajili ya mechi hiyo, lakini simuoni akistruggle kwa namna yoyote, namuona akienda kupata matokeo, hususan aina ya wapinzani tunaokwenda kukutana nao ni wapinzani wa rahisi sana. Sio kwamba ni warahisi kivile, lakini ni warahisi kwa sababu aina ya wapinzani Simba tunaokutanaga nao, kuna wapinzani wakubwa ambao wanaweza wakafanya mambo makubwa, ila sio hao, hawawezi kutuzuia kwa namna yoyote. Lazima twende hatua ya makundi, na Simba hatujawahi kuishia hatua ya mtoano, tunaendaga mpaka group stage, na group stage hatujawahi kuishia kwenye group stage, tunaendaga mpaka robo finali. Lakini msimu huu tunasema tunaitaka finali, tunalitaka kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika lirudi hapa Tanzania. Ya kila mtu ana maoni yake na ana mtazamo wake. Siwezi kuwa prove wote kwamba ni wa prove kwamba ya Simba inakwenda kila inavyocheza inavutia mtu, lakini mimi ninachokijua katika ngazi ya mtoano unaweza ukacheza kwa namna yoyote. Wewe cheza hovyo, lakini jitahidi upate nini? Pata matokeo ili uweze kusonga mbele. Imagine kuna timu yetu moja hapa Tanzania ya nyuma mwiko ilicheza mechi na dhidi ya MC Alger. Ya, nadhani ni MC Alger msimu uliopita. Wamecheza mpira mkubwa, sex football wanaita, nzuri, kampa kampa tena. Wamecheza kila aina ya, yani shibobo football. Lakini mwisho wa siku uwanja wa Benjamin Mkapa 0-0, MC Alger wanasonga mbele, Yanga anaishia hatua ya makundi. Haya, ameshindwa kusonga kwenda hatua ya robo finali kwa sababu amecheza mpira mkubwa lakini hajapata matokeo. So sisi kama Simba tunamwamini, tunaamini wachezaji wetu pale panapohitajika kupata matokeo, Simba inatafuta matokeo kwa namna yoyote. Kwa hiyo na nina uhakika 100% tunakwenda kupata ushindi katika mechi yetu ya kesho ambayo tunakwenda kucheza tukiwa away. Bora ucheze vibaya brother, lakini upate matokeo kuliko ucheze vizuri kama nyuma mwiko walivyocheza alafu akakosa matokeo akabaki kujilaumu, nafasi ile angepiga, angetoa pasi, angempa fulani. Hapana, sisi tunachokihitaji ni matokeo, na ninaamini tunakwenda kuipata Simba bora ambayo itakuwa na matokeo na itakuwa inatupa burudani. Kiukweli nikisema nakosa pressure nitakuwa sio shabiki. Kwa mechi ambayo tumemaliza Dar es Salaam juzi kati ile, kweli watu tulishikilia roho mkononi kwa aina ya timu tuliokuwa tunacheza nayo. Hatukutarajia kuwaona wakiwa bora kiasi kile, lakini hiyo inakupa ni namna gani Simba pia tunakuaga sisi ni watu hatari. Tumekwenda kumchukua kocha wao yule yule ili aweze kutusaidia katika mbinu zile zile ambazo alizitumia katika kutuzuia, kwa sababu ukiona umemzuia Simba Dar es Salaam Benjamin Mkapa, umemzuia Simba asifanye kitu, kweli wewe ni bora. Lazima kama kuna fans yoyote wa ile timu anatakiwa ajipige kifuani namna hii, aseme ana timu bora, kwa sababu Simba katika hatua ya mtoano, yani waga ni wakatili kwa namna yoyote, hawezi kukuacha salama. Lakini tunaona wale jamaa wanakuja wanapata sare, wanarudi wanaondoka, lakini kwa aggregate ya goli moja ambalo tulipata kutoka kwa Elie Mpanzu kibisa wala pale katika uwanja wa ugenini. Simba ni timu kubwa na Simba ina wachezaji wakubwa, na ili kudhibitisha ukubwa wetu ni kwamba tukikosa mchezaji mmoja wa nafasi moja tunapata kilicho bora katika nafasi nyingine. Kwamba goalkeeper sasa hivi tulionao, tuna magolikipa takriban watatu ambao wa uhakika. Tuna goalkeeper anaitwa Hussein Abel, tuna goalkeeper anaitwa Yakubu Suleiman Tanzania One. Hiyo ni goalkeeper la taifa la Tanzania. Yaani sisi macho yetu wa Tanzania wote milioni 60 tunamwangalia yule mchezaji. Alafu tuna goalkeeper Musa Pinpin Kamara Spiderman, ni goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo ni namna gani Simba inakuonesha kwamba tuna timu bora, yani tuna magolikipa bora, yani tuna wachezaji bora, kwa sababu unavyokuwa una wachezaji wa nafasi moja wanacheza nafasi moja, labda ni goalkeeper, lakini wote ni magolikipa tegemeo katika mataifa yao, ni kitu kizuri. Tunamkosa Musa Pinpin Kamara Spiderman. Mimi mwenyewe nakubali kwamba kuna namna fulani unaweza ukaona kwamba kuna kitu kinaweza kutokea, lakini the way tulivyokuwa na Yakubu Suleiman Ali, yule goalkeeper amecheza michuano mikubwa, amecheza michuano ya CHAN.
Amekuwa ni goalkeeper aliyefanya saves nyingi. Amecheza timu ya polisi ya JKT Tanzania nadhani msimu uliopita. Alikuwa bora sana kwa sababu amefanya saves za maana, amefanya saves za kutosha, na mpaka sasa hivi mpaka anaamua kwenda Msimbazi. Ni kwamba mtu mkubwa, mchezaji mkubwa anachagua kucheza katika timu kubwa. Yakubu Suleiman Ali ameshacheza mechi za kimataifa nyingi, lakini aliwish kucheza hatua ya maybe robo finali. Yani alitamani acheze na akina maybe Mohamed Hani, Mohamed El Shenawy, akina nani, wachezaji wakubwa wakubwa. Unaona, kwa mfano kama sasa hivi anatamani acheze hata na akina Ahmed Trezeguet katika timu ya Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo alitamani kucheza katika timu kubwa na kufanya mambo makubwa, ndio maana akaichagua Simba Sports kwa sababu anajua haiwezi kumwangusha. Na katika hilo nina uhakika mwana Simba, mwanachama, shabiki yeyote yule atakaye kuwa anaangalia mechi ya kesho aamini kwamba tunakwenda kupata matokeo na asiondoe wasiwasi kwa ajili ya Musa Pinpin Camara kukosekana kwake. Jonathan Sowah kwanza nicheke kidogo, maana ukizungumzia Simba ya kina Jonathan Sowah unazungumza Simba katili sana, ila bado watu hawajaona ukatili wa Jonathan Sowah, Black Lion. Yule jamaa ni bwana mmoja hatari sana, anahitaji nafasi moja kupata goli moja. Sawa, hahitaji nafasi moja, nafasi tano kupata goli moja. One chance, one goal. Yaani yeye wanakuambia kuna marehemu Mwalimu Theogenus Alex Kashasha alikuwa anazungumza, anakwambia the man on the space, the ball in the space, the ball in the net. Kwa hiyo Jonathan Sowah akiwa kwenye nafasi anahitaji nafasi na utaona mpira nyavuni. Hatari sana, Black Lion anakwenda kufanya mambo makubwa.